Naam, fungua nami katika kitabu cha Hesabu, yani Numbers, sura yake ni ya 14. Tusome tu mstari wa 28, Numbers chapter 14 verse 28. Biblia yangu inasema hivi katika kitabu cha Hesabu sura ya 14 mstari wa 28. Biblia yangu inasema hivi: sasa wajibu hivi. Biblia inasema hivi, sasa wajibu hivi, kama niishivyo nasema mimi Mwenyezi Mungu nitawatendeeni yale yale niliyoyasikia mkiyasema. Anasema kwamba nitawatendeeni yale niliyoyasikia mkiyasema. Kumaanisha hivi kwamba kile ambacho ulikisema, kama ulisema, ulifika mahali ukakiri kitu fulani ukakisema, ni sawa. You know, as a man thinketh so is he, vile maandiko yanavyosema. Lakini zaidi ya kufikiria, nataka usikize kwa makini. Nasema kwamba hii ni zaidi ya, unajua, wakati mwingi tumeamini vitu fulani na Mungu anatendea. Anasema kwamba Victor, ukiwa na mbegu na imani ndogo kama mbegu ya haradali, basi utapata kuamrisha hata milima na inang'oka. Naam. Besides kuwa na hiyo imani, kando na kuwa na hiyo imani, kuna kitu kingine ambacho basi kinafanya Mungu akutendee zaidi. Maana ukiwa na imani, Biblia inasema kwamba utaamrisha. Kwa hivyo basi, kando na kuwa na imani, unaamini kwamba Mungu anaweza akanitendea hiki. Kuna watu wengi ambao wana imani. Mtu anasema kwamba naamini kwamba nitaolewa mwaka huu, naamini kwamba nitapata kazi mwaka huu, naamini kwamba hayo yote unaamini. Lakini ukisoma vile vile pia katika kifungu hicho cha kusema kwamba ukiwa na imani hata ndogo kama mbegu ya haradali utaamrisha. Si kwamba utaamini tu na unyamaze. Kuna wengi wetu wanasema kwamba we are waiting upon the Lord. It is not bad. Waiting upon the Lord is very good. But you are waiting upon the Lord na saa hizi umenyamaza. Biblia inasema kwamba ukiwa na imani ndogo alafu uamrishe mlima. Kwa hivyo you need to have faith first. Hiyo toke ndani. Ndio Biblia pia inasema kwamba out of the fullness of the heart comes what we speak. Kila ambacho kimetujaa ndani mwetu ndicho tunachoongea. Kwa hivyo kinapokujaa kisikujae alafu nyamaze. Nafikiri unanipata vizuri. Kwa hivyo wengi wetu kuna vitu vimetujaa ndani ila tu tumeshindwa kuongea. Na kule kushindwa kuongea then unafanya hicho kitu kisitendeke. Mungu akusaidie, Mungu anisaidie kwamba whatever that tunahisi ndani mwetu tusikanyagie, tusikalie, bali tukapate kukinena. Maana naposoma kifungu hiki, maana ukiunganisha na vifungu vile ambavyo nimekupa vyote, maana nime just paraphrase vifungu kadha wa kadha pale, unapata kwamba ukiunganisha na kifungu ambacho tunasoma leo, ambacho tumekisoma leo, that is Hesabu chapter 14 verse 28, unapata kutambua hivi kwamba Mungu anamwambia pale, anasema hivi kwamba, akasema hivi, kama niishivyo nasema mimi Mwenyezi Mungu nitawatendeeni yale yale niliyoyasikia mkisema. Kwa hivyo kama ulikuwa unakiri vitu ambavyo ni positive, unajua kuna watu utafika mahali nasema ndani mwako naamini Mungu atanitendea, lakini sitaki watu wengine wajue. Kwa hivyo unaanza kukiri tu kinyume. Wakisema hivyo wanasema, hey, wanasema uchumi ni mbaya. Unasema, hey, kweli uchumi ni mbaya. Hii uchumi ni mbaya sana. Mimi sijui nitafanyaje. Unaposema hivyo, unajua ndio ndani mwako unaamini kitu tofauti. Unajua kwamba Mungu ataku see through, lakini huku nje unakiri kinyume, unakiri kushindwa. Let me tell you, kulingana na maandiko hapa, akasema kwamba yale nimeyasikia mkiyasema, hayo ndio nitayotendea. Kile Mungu amesikia tukikiri kwa kinywa chetu, maana kama tunazo nguvu katika ulimi wetu. Kwa hivyo ukikiri mambo ya kinyume, licha kwamba ndani mwako unajua kwamba I don't mean what I say, simaanishi kile ambacho nasema. Let me tell you, umetupa mbao. Wakati mwingi tunatupa mbao kwa kuelewa ama kutokujua, lakini umetupa mbao. Kwa nini? Kwa sababu atatenda tu yale amesikia ukiyanena kwa kinywa chako. Licha kwamba anajua, kwani Mungu hawezi jua kile unafikiria moyoni, anajua. Lakini basi amesema hapa kwamba atatenda tu kila amesikia tukisema kwa kinywa chetu. Mungu akusaidie wewe na mimi kwamba licha hali ambayo tunapitia kwa sasa, licha msimu huu, licha vile mambo yalivyo, unasikia ripoti zinasema kwamba takriban watu zaidi ya milioni 1 wameweza kufutwa kazi. Unapata kwamba watu wanakumbwa na njaa. Nilikuwa naona kwenye video moja kule Marekani ikionyesha kwamba watu ambao wanaishi kwenye estate za nguvu, yani ukiona saa hizi chakula kinapelekwa katika mitaa kama vile unasikia tunapeleka Kibera, tunapeleka Mathare, tunapeleka maeneo kama Mukuru kwa Njenga na hivyo hivyo. Lakini ukisikia imefika mahala ambapo mpaka watu wakiwa kule Karen, Watu wako kule Muthaiga wanasema kwamba wanahitaji wapelekee chakula, na wakisikia kuna msaada wanapanga foleni wapewe chakula. It is worse. Mambo imekuwa mbaya. Marekani hizo estates kubwa kubwa walikuwa wamepanga foleni, wanataka pia wapewe msaada wa chakula Marekani. Ndipo basi na wamepanga magari zao, wamepanga magari, wanataka waweke chakula kwa boot. Magari wanazo, ukitaka hata kuuza gari lenyewe utauzia nani? Kila mmoja anataka kuuza la kwake, hana mtu wa kununua. Kwa hivyo umepaka hapa hata utumii. Mafuta iko ile uliweka iko. Na huwezi chukua mafuta ukauza tena, iko. Mambo inakuwa ni magumu. Kwa hivyo katika msimu kama huu, ndiposa tulipoanza kipindi tulisema kwamba Mungu akufanye uwe jibu la ombi la mtu fulani. May I become an answer to somebody's prayer. Na napokuwa jibu kwa huyo mtu, you never know, nakuwa jibu kwake, naye pia anakuwa jibu kwa mwingine, nami pia mtu mwingine anakuwa jibu kwangu. Hivyo tunakuwa tunasaidiana na tunasonga mbele. Kuna kitu ninacho na wewe unakihitaji na mimi sikihitaji, na kuna mwingine ako na kitu ambacho mimi nakihitaji na yeye mwenyewe akihitaji, hivyo hivyo na tunasaidiana mmoja kwa mwingine. Naweza kuwa kwa mfano watu wako mashinani kule, niko na maharagwe nyingi sana na wewe uko na mahindi nyingi, kwa hivyo unanipa mahindi na mimi nakuwa baraka kwa yule mwingine na maharagwe, na yule mwingine anakuwa baraka kwa yule mwingine na mafuta ya kupika, hivyo hivyo, na ninasaidia na be an answer to somebody's prayer. Kwa hivyo naposema hivyo, naangalia pale basi kando na hayo kwamba ni msimu ambao watu wanapitia mambo ambayo hatujawahi yapitia, hatujui, hatuna experience ya haya maneno, lakini kila ambacho tunahitaji pale ni kwamba usikiri kinyume, nena maneno ya kujenga. Usikiri kushindwa, kiri maneno ya kujenga. Maana unapokiri hivyo, Mungu ni mwaminifu, atakutenda wema. Na katika kifungu hiki tumesoma, mpendwa msikilizaji, kitabu cha Hesabu sura yake ni ya 14 mstari wa 28. Biblia inasema kwamba Yesu akasema katika sehemu yake ya pili kwamba, that is verse 28, kama niishivyo nasema hivi, asema kwamba kama niishivyo, katika kitabu, katika sehemu hivi, kama niishivyo mimi Mwenyezi Mungu nitawatendeeni yale yale niliyoyasikia mkiyasema. Anatenda yale yale amesikia tukiyasema. Mungu akusaidie, Mungu anisaidie, that we may be positive in whatever things we do. Tusiongee kushindwa, tusiongee kinyume, bali tuongee ushindi na turudishe utukufu kwake Mwenyezi Mungu. Baba, tunasema ni asante. Asante kwa neno lako Bwana, enenda pamoja nasi, tusaidie Jehova katika yote, ili mfalme tukapate kuwajibu kwa mtu fulani, na zaidi ya yote tukanene ushindi. Maana Bwana umesema kwamba aliye ndani mwetu ni mkuu, na umetufanya si washindi tu, bali kuwa zaidi ya washindi. Asante Yesu, maana huo ushindi unatupa Baba, hicho chakula unatupa, hizo hela unatupa, hiyo kazi unafungua mlango mwingine, ndoa Baba unafungua milango, unatutendea sawia na makusudi yako, maana unatuwazia mema. Asante Yesu kwa kuwa umetenda makuu. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Mungu akutende wema katika yote tunapozidi pale kwa pamoja. Shalom and God bless you. Kumbuka kusubscribe kwa channel hii popote pale ulipo. Hakikisha kwamba unapozidi kubarikiwa, unapokiri mambo yaliyo positive, nawe pia subscribe hapa for more, ili tuzidi kusemezana. Kwa hivyo hapa chini tu kuna neno subscribe, click hapo, alafu baada ya pale kando yake utaona kakengele, alama ya kengele, click kwa hiyo kengele ili tuwe marafiki. So please make sure umesubscribe, tuwe mabeshte, tusemezane zaidi. Subscribe for more. God bless you.